Kwa jambo la kwanza ili kuwatengeneza watoto ni kusimama sawa sawa wazazi. Kwa kifupi, wale wazazi wawe na istiqama, wawe ni mfano mzuri kwa watoto wao. Na kabla ya kuoa ni kuwa mume atafute mke wa kheri, mke mwema, na mke upande wa pili pia huku amkubali mume ambaye ni mwema, si yoyote anayekuja bahati yake nkuja. Na nakwambia wewe wajuaje? Manake wanazo sana hapa kina mama, nkuja bahati waikataa bwana. Bahati ya vipi? Muangalie yule mume yuko sawa. Kama yuko sawa mwozesheni, kama hayuko sawa yule mume usipige kelele za bahati hapa. Sisi tuna khiari ya kusema huyu tumtaka ama tumtaki. Wankuja wawili watatu, sasa wankuja wawili watatu, lakini hawana ile sifa ya sawa sawa. Mpaka aje yule aliye na sifa ya sawa sawa, mpe mtoto. Usimtoe mtoto kwa sababu atiankaa twamtoa tu kama ambaye ni nyara nyara vile, kisha baada ya miezi miwili mitatu aregeshwe. Ya nini bwana? Tafuta aliye na dini katika mke, na mke amkubali yule aliyesimama katika dini kisawasawa. Na hapa ndio yaja changamoto sasa. Nyinyi watoto wa kiume ambao hamjaoa, simameni katika mstari wa kisawasawa. Si nitaka mke mwema, nitaka mke wa khair, na wewe mwema. Mketi mkitia dosari banati za watu tu, ah, yule bwana mimi anifai, na wewe wafaa. Kikweli wewe wafaa. Ikiwa wewe ukisimama sawa sawa, usianze kelele nyingi, wewe tafuta tafuta tu kokote huko, bandika basi, tawakal ala Allah, kisha utajua mbele ya safari huko. Si wewe kusimama sawa sawa. Ana kusimama sawa sawa, una lolote ujualo mketi, mimi nataka bwana. Nakumbuka tukiwa tusoma kule Yemen. Ukienda ukisema unataka kuoa mfano nyumba fulani, tulab alilm, sasa waulizwa wewe umehifadhi nini? Sema Qur'an. Waambiwa pia yule mtoto wa kike amehifadhi Qur'an. Zaidi ya hapo nini? Mimi nimehifadhi 40 Nawawiyya. Hiyo ni kama kula kachiri, pia yeye ashahifadhi. Una nyingine? Mimi nimehifadhi Riyadhus Salihin, hata yeye pia anahifadhi hiyo. Kuna kingine mpaka umshinde wewe. Sema mimi nimehifadhi na Bulughul Maram, oh basi yeye hajahifadhi, wewe wafaa. Kwa nini aende akakudharau alafu baadaye uko chini yake? Hasa wewe ni mtu akuoa, hifadhi nini? Ha? Juzu amma nusu wenyewe huna kitwani. Unataka kuozeshwa nini? Huna hata nusu juzu amma. Lakini najua kusoma. Wewe usijipige pige kifua, waweza kuambiwa soma. Kumbe yule binti yuko nyuma iwasikiliza kule. Toka hapa. Fai, mke wa kazi gani? La muhimu wewe simama sawa sawa, kisha tafuta mke wa sawa sawa. Usisimame vibaya hukuenda kwa watu useme mimi nataka mke mwenye dini, kwa sababu utapewa mwenye dini ikiwa una dini, na yule mtoto wa kike atakukubali wewe kwa sababu una dini. Lakini huna dini na akhlaq, ni ngumu sana kupata mke kama huyo. Itabidi sasa uanze kufanya juhudi kubwa sana katika kutengeneza baada ya kuoa, na hii ni kazi ndefu sana. Kwa Allah Allah vijana, hili la wahusu zaidi wale ambao hawajaoa, pamoja na kuwa tusema wale ambao washaoa bado wana nafasi ya mualaja wa haya mambo na kutengeneza majumba ili tuwe ni sababu ya kutengenea watoto wetu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.